Mambo vipi? Karibuni MPGforex, na leo nataka tuangalie jinsi ya kulichambua soko, na tupo katika pair ya euro against US dollar na tunatumia time frame ya one week, na tutaangalia sasa jinsi ya kulichambua soko hadi kupata entry ili kuweza kufanya maamuzi either ni kama ni kuuza au kama ni kununua. Kwa hiyo kwanza kabisa utahakikisha una switch time frame kwenda kwenye one week ili uweze kupata big picture, alafu kisha tuta switch kwenda kwenye time frame ndogo ili kupata time frame ambayo ni ndogo. Kitu cha kwanza kabisa tutakachokizingatia kwenye time frame ya one week, tutaangalia market structure au mfumo wenyewe wa soko umekaaje, muundo wa soko. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunatafuta na tunatambua ni aina gani ya muundo wa soko la namna gani ili tuweze kujua tunatumia njia gani au mbinu gani kuweza kulichambua. Kwa hiyo kwa kutumia time frame ya one week tunaweza tukaangalia hapa na tunaweza tukachora mistari yetu ya trend ili tuweze kuangalia na kugundua hii ni aina gani ya market structure. Na ukichora trend, ukichora mistari yako ya trend inakupa picha kabisa kwamba hii ni aina ya trending market na ni mojawapo ya aina ya uptrend market. Ni aina ya soko ambalo linapanda au ni aina ya soko ambalo linatekwa na buyers. Kwa hiyo aina ya soko hili kuna namna yake jinsi ya kulitrade. Ukishaligundua kwamba okay, sasa hii ni uptrend, ina maana kwamba hapa tunatakiwa tufikirie kuhusu kubuy, kwa sababu hili ni aina ya soko ambalo limetekwa na buyer na buyer wanaipandisha bei. Kwa hiyo tutatakiwa kutafuta sasa entry point, sehemu gani pa kwenda kuingia na kuweza kufanya maamuzi aidha ya kuuza au kununua. Hapo ndo inatuleta sasa kwenye mbinu ya pili ambapo tuta switch kwenda kwenye time frame. Tutatoka kwenye one week tutaenda kwenye one day ili tuweze, yes, hapa tupo kwenye one day. Sasa hapa kwenye one day tunaangalia market behavior au tabia ya soko, kwamba soko lina tabia gani. Tukiangalia hapa kwa kutumia ile ile mistari yetu ya trend line ambayo tuliichora kwenye time frame ya one week, unaweza ukaona kwamba soko limetengeneza tabia ya kurange kwenye mistari yetu ya trend line, linashuka mpaka kwenye mstari wa support, afu then linapanda linaishia kwenye mstari wa resistance na linashuka kwa hiyo limetengeneza tabia ya kutengeneza range, lakini lina range katikati ya mstari wa resistance na support. Huu mstari wa juu hapa unaweza tukauita resistance. Alafu huu mstari wa chini hapa una act kama support. Ja tuupe rangi tofauti ili tutofautishe. Kwa hiyo huu mstari wa chini una act kama support na mstari wa juu una act kama resistance. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba soko limetengeneza tabia ya kurange kwenye support na resistance. Sasa hapa tumeshajua kwamba hii ni aina ya soko ambalo ni uptrend, soko ambalo linapanda, buyer wameliteka soko na wapo tayari kuipandisha bei, lakini haliwezi kupanda moja kwa moja, litapanda kwa kutengeneza high higher and high lows. Sasa hizi high higher and high lows tunasema kwamba ndo zinatupatia sisi entry. Zinatupatia entry kwa maana ya kwamba tunatumia sasa sheria ya trading kwa kununua kwa bei ya chini na kuuza kwa bei ya juu. Kwa hiyo hapa tunachokiangalia price once inapo approach mstari wetu wa support, kwa sababu imeshatengeneza tayari tabia hii, kwa maana kwamba kwa muda huu buyer na seller wanabishana kwenye price kwa style ya kurange kwenye support na resistance. Ina maana kwamba kadri jinsi sellers wanavyoishusha bei ikikaribia kwenye support level, buyer wanaingiza maso zao na wanaipandisha bei, lakini wanavyokaribia kwenye resistance level, seller tena wanaingiza maso zao na wanaishusha bei. Kwa hiyo kwa kufuata tabia hii, kumbuka kwenye trading tunawafuata ma big player ambao ni kama institution, banks, ambao hao wana nguvu au wana power ya kuweza kumove soko au kulipeleka soko kwenye direction ambayo wao wanataka au wamebid kuipeleka kwenye direction hiyo. Kwa hiyo kama wataweka order nyingi za kusell, manake price itashuka na soko litaenda downtrend. Lakini kama wataweka order nyingi za kubuy, it means bei itapanda na soko litatengeneza uptrend. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kuwafuata hawa ma big player, na tunawafuata kwa Kusoma trend line kuangalia kwamba soko limetengeneza tabia gani. Kama hapa tumeshaona kwamba soko limetengeneza tabia ya kutembea kwenye range ya resistance and support. Kama limetengeneza tabia ya kutembea kwenye range ya resistance na support, sisi tutatega mtego wa kununua kwenye support level na kuuza kwenye resistance level, kwa sababu tutatakiwa kununua kwa bei ya chini, na kwa tabia hii ambayo tayari soko letu limetuonyesha, bei ya chini ni pale inapo approach support level na bei ya juu ni pale inapo approach resistance level. Kwa hiyo hapa sasa bado tunatakiwa tuitafute entry. Kwa hiyo kuitafuta entry sasa yenyewe tuta switch kwenda kwenye time frame nyingine ambayo inakuwa ni ndogo zaidi. Hapa tulikuwa kwenye one day, tunakuja kwenye 4 hours sasa, ili tuje tuangalie namna gani tunaweza tukaipata entry mahali ambapo sasa ndo tuna place order yetu kwamba hapo ndo tunaondoka napo. Kwa hiyo hapa tumekuja kwenye time frame ya 4 hour. It means hapa kila candlestick moja inatuonyesha tabia zilizotokea ndani ya masaa 4. Kwa hiyo hapa utaangalia bado kwa kutumia mistari yetu ya support na resistance, utaona kwamba bado price imetengeneza tabia ile ile ya kurange kwenye support na resistance na haijatoka nje ya support na resistance kwa time frame ya 4 hours. Kwa hiyo hapa tunakuja kuitafuta entry yetu kwa kutumia system ambayo tutaangalia sasa tabia za candlestick. Manake hapa tayari tunajua kwamba hii ni uptrend, lakini inatembea kwenye ranging ya support na resistance, na pia price tutatakiwa tununue pale itakapokaribia resistance. Kwa hiyo sisi tutatakiwa tu set order once tutakavyoona setup au tutakapopata setup ambayo itatuambia kwamba hapo ndo tayari buyer wamelikamata soko. Tutatafuta kwenye downtrend, tutatafuta setup ya buyer kuliteka soko kwenye downtrend kwa kutumia hii ranging ambayo kwa muda huu au kwa wakati huu ambao tunalianalyze soko letu ndo price imetengeneza tabia hiyo. Kwa hiyo kwa muda huu tutaangalia hapa kwamba price kwa bei ya chini ikishuka inashuka hadi karibu na mstari wa support level ambapo ni kwenye 1.07000. Kwa hiyo sisi tutatakiwa kununua once itakapo approach support level. Hapo ndo tutatakiwa tu place order yetu ya kubuy ili tuweze kupanda nayo bei na kutengeneza faida. Kwa hiyo hapa unaweza tukasema kwamba tunaweka order ya kubuy. Kwa hiyo tutachukua long position, kisha tutaangalia sasa hapa tunaweza tukasema kwamba tumechukua long position na tunaweza tukabuy hapa kwenye 1.08134. Tunaweza tukabuy hapa, tuka place order ya kubuy hapa ili tuje tunufaike na price. Hapa ndo tutakaponufaika endapo price kama itakuja kwenye direction yetu, kwa maana kwamba price itapanda, buyer wataipandisha bei na price itapanda huku juu. Huku ndo profit target na huku ndo tutakapotengeneza faida. Lakini in case kama bei isipoenda sawa sawa na direction yetu sisi, it means kwamba bei itashuka, na kama bei itashuka it means kwamba lazima tuweke stop loss ili kuweza kujilimit na hasara. Kwa hiyo stop loss unaweza ukaiweka hapa around 1.05956. Kwa hiyo hapo unaweza ukaiseti order yako na ikawa valid na tayari ukawa una high probability ya kupata matokeo, kwa sababu tayari umeianalyze market kuanzia kwenye time frame. Umetumia time frame tatu, kwanza umetumia one week, ukaja one day, kisha ukamalizia na 4 hour. Kwa hiyo unakuwa umepata uthibitisho ama umepata tunasema confluence kwamba this is real, hichi ni kitu ambacho kinaenda kutokea kwa sababu umesha reanalyze soko. Na a quick recap, tunasema kwamba unapotumia time frame kubwa, kwanza unakuwa unaangalia mfumo wa soko au market structure ni mfumo gani. Kumbuka tuna mifumo kama mitatu, tuna uptrend, downtrend na ranging. Kwa hiyo utakavyo, kama wewe ni day trader sana sana unatakiwa utumie time frame ya one day au 4 hour, lakini kama wewe ni long term trader unaweza ukatumia kuanzia monthly, wengine wanatumia weekly, inategemea na target zako. Kwa hiyo unapokuwa unatumia time frame kubwa kulingana na target zako, basi hakikisha pale unatafuta kwanza market structure, kisha ukija kwenye time frame ndogo unakuwa unaangalia market behavior au tabia ya soko. Soko price imetengeneza tabia gani kwa kipindi hicho. Kisha unakuja kumalizia sasa na time frame ndogo kabisa ambayo tunasema kwamba hapo unatafuta entry, unaangalia entry, unaangalia sasa sehemu ya kuingia na kufanya maamuzi. Kwa entry hiyo ndo pale unaangalia labda either ni engulfing Au ni morning star, evening star au pattern yoyote ile. Nadhani utakuwa umeelewa namna jinsi ya kuweza kuanalyze soko kutoka kwenye time frame kubwa kuja kwenye time frame ndogo na kuweza kupata entry na kuweza kuingia na kufanya maamuzi ya kuplace order kama ni kuuza au kubuy. Hakikisha una subscribe, more videos are coming.